Na mtazamaji wa Africa TV2, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana katika habari za kijamii kama ilivyo ada, kuanzia saa 2:30 kila siku Ijumaa tunakuwa hapa kwa ajili ya kuwaletea habari mbalimbali za kijamii, ikiwa ni matukio yaliyojiri ndani ya wiki nzima. Ambaye nitawasomea habari za kijamii kwa siku ya leo ni mimi ndugu yenu Ibrahim Musa, yule ukipenda niite mzee wa utumishi. Moja kwa moja tuanze kuziangazia habari mbalimbali ambazo za matukio mbalimbali yaliyojiri ndani ya juma zima, ambapo mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania Sheikh Othman Ali Kaporo amewapongeza waandaji wa kongamano la michezo kwa vijana wanaohifadhisha Qur'ani tukufu, kongamano ambalo lilikuwa na michezo pamoja na mafunzo mbalimbali ya kueneza elimu yenye msimamo wa kati na kati katika dini.
Leo hii tumeshiriki katika hafla fupi ya kuwapongeza wale walioshiriki katika kongamano la amani na michezo. Kongamano hili liliwashirikisha watu tofauti kutoka mkoa Mtwara, Lindi, Tanga, wote walikuwepo hapa wakishiriki vijana waliohifadhi Qur'ani katika mechi walicheza, vijana ambao waliosoma Azhari hapa, waliomaliza hapa siku za nyuma. Alkhasiri ilikuwa ni kongamano la vijana. Kongamano hili lililenga kuweza kuwaweka sawa vijana katika maadili na tabia njema, lakini lilienda sambamba na michezo ikiwa kama ni burudani la kuweza kuistarehesha na kuifanya vizuri kongamano hilo. Lengo kuu la waandaaji wa mashindano ya kongamano hili ambao ni chuo cha Markaz al-Masri, tukishirikiana nao sisi Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania pamoja na Baraza Kuu, lengo la kongamano hili ni kuona namna gani tunawalea vijana katika maadili yaliyokuwa mazuri. Hivi sasa hali inaonekana na vilio vimekuwa vingi vya maadili, mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo juhudi kubwa zinatakiwa. Tumejaribu kufanya kama chachu ya kuona namna gani tunawahamasisha vijana wanakuwa na tabia njema, tabia zenye kupendeza, tabia ambazo zitakuwa ni msaada katika jamii kwa ujumla wake. Hili ndio lilokuwa kongamano, na alhamdulillah katika kongamano hilo limemalizika salama, limeenda vizuri. Na katika michezo vijana wa Ilala walishinda vizuri tu, wakifuatiwa na vijana wa vijana wengine na mwisho BAKWATA nao vile vile walishiriki katika mashindano hayo. Kwa hiyo mambo yalikuwa mazuri na yamependeza. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie hii iwe ni chachu kwa vijana wengine na taasisi nyingine kuweka makongamano ya malezi katika vijana. Malezi yanahitajika sana jamani. Tuilee jamii yetu katika maadili mema, na hasa sisi taasisi za dini tuna jukumu kubwa kabisa za kimaadili na kuijenga jamii yetu katika mazingira mazuri.
Na mtazamaji wa Africa TV2, ni kongamano hilo la vijana. Tukiendelea na habari, miongoni mwa habari tulizonazo katika upande wa habari za kijamii, ambapo naye mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA Dar es Salaam Sheikh Hussein Muhammad Afifu, ambaye pia ni mmoja wa viongozi kutoka upande wa kituo cha Kiislamu cha Kimisri nchini, akaelezea lengo la kongamano hilo ambalo lilikuwa na kauli mbiu yake ya vijana wa Qur'ani na nafasi yao katika kueneza fikra ya msimamo wa kati na kati na misingi ya amani nchini.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameweza kutuwafikisha leo Katika kongamano hili maalumu na la kipekee kama alivyoeleza mkurugenzi wa kituo cha Kiislamu cha Kimisri Dr. Sheikh Mahmud Atiya kwamba kongamano hili lilikuwa ni la kipekee na ni maalumu kwa ajili ya vijana wanaojishughulisha na kuhifadhi Qur'ani, ni jinsi gani wao waweze kuwa ni vijana ambao watakaokuwa wenye misimamo ya kati na kati na kuweza kujiepusha na misimamo iliyokuwa potofu, misimamo ambayo si katika mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu wala si katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kongamano hili limeweza kuwa na lengo pia la kuwafanya vijana hawa waweze kuwa ni mabalozi wazuri watakaokwenda kusimamia swala zima la amani. Kama inavyofahamika, amani ni jambo ambalo muhimu sana katika kila eneo, hasa kwa nchi yetu ya Tanzania, na ndio jambo ambalo tunasifika nalo. Vijana ndio msingi, vijana ndio wanaotengeneza amani, na wasipoelekezwa vizuri wanaobomoa siku zote amani ni wazee. Hivyo kongamano hili lilikuwa ni kwa ajili ya kuwaeleza waweze kushikamana na mafundisho sahihi ya dini yetu ya Kiislamu kama alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao kama vijana waweze kuwa mabalozi wazuri wa kusimamisha amani kwa nchi yetu Tanzania. Lakini hii ama huu ni mwendelezo wa makongamano yote yanayofanyika kwa kushirikiana baina ya kituo cha Kiislamu cha Kimisri pamoja na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, chini ya maelekezo ya kiongozi wetu wa kiroho Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu Abubakar Zubeir bin Ali. Na makongamano haya huwa yanafanyika pia nje ya Dar es Salaam. Yameshafanyika Mtwara, yashafanyika Lindi, yashafanyika Tanga, yashafanyika Dodoma. Hivyo ni mwendelezo wa makongamano ambayo ndugu zetu wanayafanya. Na mwisho kabisa ameweza kuishukuru BAKWATA ambayo imekuwa na mchango mkubwa wa kuweza kuyafanikisha makongamano haya ambayo yanaandaliwa na ndugu zetu hawa kutoka Misri chini ya chuo hiki cha Al-Azhari Ash-Sharif.
Mtazamaji wa Africa TV2, ni habari za kijamii. Tunaendelea kuangaza miongoni mwa habari tulizonazo kwa juma la leo, ambapo Samaha Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Ali bin Zubeiri amewataka vijana kuwa ni chimbuko la amani nchini, kwani wao ndio wenye nafasi ya kuvunja amani nchini. Aliyasema hayo kupitia kongamano la vijana wa Qur'ani na nafasi yao katika kueneza fikra ya msimamo wa kati na kati.
Wenye umuhimu sana wa kulinda amani na kuitunza amani. Mzee hata awe vipi hana uwezo wa kuvunja amani, kwa sababu kwanza hana nguvu, hana uwezo wa kutaharaki kwenda mahali popote, yeye ni pale pale alipo. Ndio maana kuna wale watu wanasema laita shababa aidun fa ukhbirahu bima faala almashib, kuonesha kwamba ukiwa katika uzee unautamani ujana. Sasa unataka kuwaeleza vijana kwamba jamani, vijana nyinyi hamjafika katika uzee, hamjafika katika uzee. Mngefika katika uzee mkayaona hayo ambayo yanawapata wazee, mngeutamani ujana kwa thamani kubwa na kwa gharama kubwa. Kwa hiyo mzee hata aseme nitataka kuvunja amani, kuvunja kwake amani hakuna maana yote, maana hana uwezo wa kufanya jambo lolote. Lakini vijana ndio hatari. Ndio maana wakasifiwa kwamba ni lazima wajenge imani yao, wautengeneze Uislamu wao utakaowapa mafunzo ya nini ujana, nini umuhimu wa maisha yao na nini umuhimu wa utuvu katika nchi. Na leo hapa pana hiyo mada iliyoandikwa hapo na kituo chetu cha Kiislamu Shababul Quran wa daruhum fi nashri alwasatiyya wal-i'tidal. Alwasatiyya wal-i'tidal ni kitu muhimu sana, kuwa na ile mihemko ya kila jambo na kuwa na muhemko na nini na nini. Mtume kasema, Mwenyezi Mungu kasema, kaa kwanza usome vizuri, kaa kwanza usome vizuri. Wewe unajisemea somea tu bana, nafikiri ushekhe ni kusoma kidogo tayari shekhe, au mpaka anaitwa daktari au dakatira tuliokuwa nao. Kuna habari kubwa.
Ndani yake. Kwa umesoma kidogo unapewa msikiti unakwenda kufanya fujo bwana. Hutuba za fujo, kujua sana, ukiwekwa watu waambie, basi wengine kazi yao kwenda kunakili, kusikiliza hutuba za masheikh wengine wenye mihemko, alafu anatia kichwani, thumma anakwenda msikitini, anakuwa khatibu, anatoa hutuba katika mtindo ule ule, yeye anabadilisha kidogo tu ile staili ya usemaji. Akishamaliza tayari anaonekana shekhe mkubwa. Ukimwambia ghafla kesho kuna shughuli mtengenezee mada, hawezi, kwa sababu yule anayemsikiliza hajasema chochote. Yaani kwa hiyo tuache vijana, sisi wazee tuna miasa, acheni mambo kama hayo. Sisi pia wakati tuko vijana tuko na mihemko hemko ile, hata mtu akizungumza unamwangalia hata kusema nini. Akisema hadithi ikosea kidogo mahali pa faili akamfanya kuwa mafaul, kumbe ana jambo bwana, yule shekhe mkubwa, kumbe ana jambo. Lakini ukiwa mkubwa, ukiwa mtu mzima, unakuwa kumbe mambo hapa hayana maana kabisa. Kilichotakiwa kuelewa ni nini, alikuwa ana present nini, anawasilisha nini, ndio swala la msingi. Swala la irabu kwamba hapa ni mansubu, hapa ni marfu, wala sio swala la na hata kama kakosea si ulimi. Ulimi kazi yake ni kukosea kosea. Kwa hiyo muwe watulivu, chungeni amani ya nchi. Al-Markaz al-Islami Al-Misri inafanya kazi kubwa sana toka mwaka 1968 ilipoanzishwa hapa, na ni kituo katika vituo vya BAKWATA. Imefanya kazi kubwa sana, imetuletea mashekhe wengi. Mmoja shekhe wa mkoa, wakina Shekhe Yahya, wakina Shekhe Kaporo huyu hapa ameingia sasa hivi, Afif, na wengine wako mjini huko Ngeruko. Mashekhe wengi hata hatuwezi kuwataja, ni kundi kubwa. Shekhe Jongo, Bane, si nani, watoto wamepita, akina Kishki, wakina nani wamepita hapa. Inaeleweka uzuri eh? Kwa hiyo imefanya kazi moja kubwa, na sera yake ni nashrul wasatiya wal itidal, ndio kazi yake. Leo akitokea mtu kwa ajili ya kuisema Markaz al-Islami Al-Misri kwamba imekwenda kombo, mtu wa kwanza kusimama ni mimi, kwamba huo ni uongo na hakuna jambo hilo, na mambo ya Markaz al-Islami Al-Misri tangu kuanzishwa kwake mpaka leo hatujawahi kuona kwenda kombo na kuweza kuwaharibu watu. Ni kitu ambacho kimesimama sawa sawa. Hii Markaz al-Islami Al-Misri.
Na mtazamaji wa Africa TV2 na ambaye unafuatilia habari za kijamii, ni Samaha Mufti huyo akiwataka vijana kuwa ni chachu ya kutunza amani nchini kupitia kongamano la vijana wanaohifadhi Qur'ani ambalo lilijumulisha michezo mbali mbali ambayo pia lilikusanya hatima yake ugawaji wa vyeti. Lakini halikadhalika tukiendelea na habari, miongoni mwa habari tulizonazo kwa juma la leo, ambapo wahitimu wa chuo cha Al-Azhar Sharifu nchini waangua kilio kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya kutotambulika kwa vyeti vyao nchini kwa upande wa serikalini, licha ya kuwa ni degree kama degree za vyuo vingine.
Wanafanya nini? Na leo tukiwa katika ukumbi huu wa Karimjee tumehitimisha, na mgeni wetu alikuwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti kama alivyoeleza, sisi kama wana Azhari tujitambue na tuelewe sisi kama wana Azhari tuna nafasi gani kwenye jamii. Tukikaa na kubweteka, hakuna watu watakao tufahamu na hakuna watu ambao watajua tumebeba amana gani. Nchi kama yetu Tanzania, sisi ndio wadau wakubwa, twende tukachukue elimu ya dini tuliyosoma na tukaifahamishe katika jamii kwamba elimu ya dini ni elimu ya dini yenye mafundisho ya amani. Tukawa mabalozi wakubwa wa amani, kuhamasisha amani na kuhamasisha mafundisho sahihi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na makongamano haya tunatarajia kwamba yataweza kuendelea, haswa kwa lengo la kuufahamisha Uislamu katika njia sahihi.
Pengine mnajiona wapi baada ya Mheshimiwa Mufti kutoa maelekezo hasa yale ya kwenda mikoani kwenda kusambaza dini?
Na Mafundisho na maelekezo ya Mufti baada ya kongamano hili, kwa kweli kila kijana na kila mhitimu ambaye nilikuwa naye kwa kweli wanasema sasa tumepewa jukumu zito, kwa sababu hawakutarajia kwamba Mufti anaweza akaja na akatoa maelekezo yale kwamba msitosheke sasa kuyafanya makongamano haya au kutoa mihadhara hii Dar es Salaam, nendeni mikoa yote ya Tanzania. Hivyo tumepokea kama amri, lakini na tumepokea kwa mikono miwili kwa sababu ni amri ambayo imetoka kwa Mheshimiwa Mufti. Hivyo kama sisi tumelichukua ni chachu ambayo itaweza kutupa nguvu kuweza kuhakikisha kwamba elimu waliosoma vijana katika chuo cha Al-Azhari iende ikafanyiwe kazi ipasavyo. Na sisi kama Umoja wa Wana Azhari tutaendelea kutoa kilio chetu ambacho takriban miaka 8 ama 7 kwa serikali yetu ya awamu ya 6. Na kilio hichi sisi tuna imani kubwa kwa mama yetu mpendwa, mama ambaye mwenye huruma. Nikiwa mimi kama mwenyekiti wa umoja huu, tunamuomba mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kilio hiki cha kuto kutambulika elimu ya juu, degree ya chuo cha Al-Azhari katika serikali yetu ya Tanzania, kwa kweli tunamwomba mama atusaidie, na kama kuna kasoro zozote ambazo zipo katika uwezo wa chuo basi tuelezwe. Almuhimu vijana hawa ambao wamemaliza katika chuo cha Al-Azhar katika level ya degree waweze hata katika nchi yao waweze kupatiwa ajira, waweze kuendelea. Leo vijana wengi hawawezi kuendelea katika elimu ya master na elimu ya juu kwa sababu elimu yao ya degree ya chuo cha Al-Azhar haitambuliki. Hivyo tunawakosa vijana wengi ambao wana elimu na wana upeo mkubwa ambao sisi kama umoja tunahisi tuna haki kama Watanzania ya kuweza kuisaidia serikali yetu chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais. Hivyo tunamuomba atusaidie kuzitambua kama ilivyokuwa awali vyeti vyetu vya Al-Azhari katika level ya chuo kikuu. Mwisho ni waombe wanajumuiya tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa wamoja. Mwanzo ni mgumu, lakini nina imani kwa malengo ambayo tumeeleza pale kwamba tuko tayari kwa elimu tuliyochukua kuisaidia jamii yetu ya Tanzania. Basi tuzidi kujitolea na tuzidi kuweza kuisaidia jamii katika sehemu hii ya elimu tulionayo.
Na mtazamaji wa Africa TV2, ni mmoja katika wahitimu wa chuo cha Al-Azhar Sharif ambaye ni pia ni kiongozi wa umoja huo Hussein Muhammad Afifu akiangua kilio chake kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya kutotambulika kwa vyeti kwa upande wa wahitimu wa chuo hicho. Tukiendelea na habari za kijamii, miongoni mwa habari tulizonazo kwa wiki ya leo katika matukio yaliyojiri juma zima, ambapo mchujo wa mashindano makubwa kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam umeanza kwa wilaya ya Ilala, huku mwenyekiti wa taasisi ya Ashab Al-Kahfi Islamic Center akiwataka wadau kujitokeza kuunga mkono juhudi hizo za mashindano hayo ya Qur'ani.
Tupo hapa leo katika eneo hili la Buguruni, Buguruni Sheli hapa kwa jambo kubwa na sio jambo jingine, ni jambo la mashindano ya Qur'an. Zile harakati, ule utaratibu kwa kila mwisho mwezi wa Ramadhani wa kuandaa mashindano makubwa, basi leo ndio tunaanza kuyaandaa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam, na leo tumeanza katika wilaya ya Ilala, na huu ni mchujo wa kwanza, na tutaendelea katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Kisha tutakutana wilaya zote hizo kutengeneza washindani watakaowakilisha mkoa tarehe 26 ya mwezi wa 3 2023 katika viwanja vya Sabasaba katika ukumbi wa PTA. Nikiwa kama mwenyekiti wa taasisi, naomba na nikuasa wadau wote, wapenzi wote wa Qur'ani, wanajamii, hakika jambo hili ni kubwa, tuliunge mkono, tuwasapoti Ashabul Kahfi Islamic Center kwa namna yoyote, kwa hali na mali, sababu huwa changamoto ni nyingi za kuandaa mashindano kama haya. Kwa tunaomba mtuunge mkono kwa hali na mali kwa kutuwezesha kuweza kufanikisha gharama za mashindano haya. Tunawakaribisha sana sana, na mashindano haya yanalelewa na ndugu mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo ambaye Ni waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, naye anatuunga mkono katika hili na ndio msimamizi mkuu, na tunao wengi katika tasnia hii, lakini tunawaomba watu wote tuungane pamoja na walimu wahamasike katika kuwahifadhisha, na tunawapongeza sana waliojitokeza katika mashindano haya ya mwaka huu ambao tunaenda nao 2023. Idadi imekuwa ni kubwa, mwitikio umekuwa ni mkubwa, wazazi wamehamasika, watoto wamehamasika, walimu wamehamasika. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na tunawakaribisha sana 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 katika jambo hili la kuunga mkono taasisi ya Ashabul Kahfi na katika swala zima la mashindano haya ya Qur'an. Haya ni mashindano ya 8. Haya ni mashindano ya 8 au ni ya mwaka wa 8, na mashindano haya yanashindanisha juzuu 3, juzuu 5, juzuu 7, juzuu 20 na juzuu 30. Hapo awali tumetoka mbali, ukiona kutoka kwenye 1 mpaka kwenye 8 tulikuwa tukikua hatua kwa hatua. Tulianza na juzuu 1, tumekuja juzuu 2, tukaja juzuu 3, mpaka sasa hivi tunajumuisha juzuu 30, na bila kuwasahau huku tulikoanzia kwa juzuu 1 bado tunaendelea kuwa nao. Kwa hiyo yametoka huko. Huko awali kulikuwa hivyo, tulikuwa tunapanda hatua kwa hatua mpaka hivi leo tunaanza kufanya mashindano kuanzia juzuu 1 au juzuu 3 kama hivyo nilivyosema awali mpaka juzuu 30. Kwa sasa bado tupo katika mkoa wa Dar es Salaam. Endapo tutapata idhini na kutanua wigo zaidi, tutashirikisha mikoa mingine. Kwa sasa bado tuko katika mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zake zote 5.
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Mashindano yetu ya mara hii, kwa sababu ni mashindano ya mkoa, kiupande wa wito, mwitikio kwa jamii au mwitikio kwa walimu na wanafunzi, alhamdulillah, mwitikio sio mbaya, mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa sababu ni tofauti na miaka yote ambayo tunafanya mashindano yetu haya. Mwaka jana tulikuwa na jumla ya madrasa 30 ambazo zilijisajili kwa ajili ya kushiriki mashindano haya, lakini kwa mwaka huu tumepata zaidi ya madrasa 56 ambazo zimeshiriki katika mashindano haya. Lakini pia mwaka jana tulikuwa na idadi ya wanafunzi 150 ambao walishiriki katika mashindano haya, lakini kwa mwaka huu tumepata jumla ya wanafunzi 257 ambao wameshiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo kwa takwimu hii ambayo nimeitoa, unakuta kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamepatikana kwa mwaka huu. Tunajua bado hatujafikia pale ambapo tumekusudia kufikia katika mashindano yetu. Nitoe wito tu kwa wazazi. Wazazi tujitahidi kuwapeleka watoto wetu madrasa ili waweze kuhifadhi kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani utapompeleka mtoto madrasa na akakihifadhi kitabu hichi, basi utakuwa umejitengenezea nafasi mzuri kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio kumpeleka tu mtoto madrasa. Unapompeleka basi unatakiwa kuwajali walimu, kwa sababu walimu ni watu ambao wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuweza kuisimamia jamii ili iweze Kusimama katika malezi yaliyokuwa bora. Kwa hiyo wito kwa wazazi, tujitahidi kuwalea watoto wetu katika mazingira ya Uislamu, mazingira ya maadili yaliyokuwa mazuri, ili tuweze kuzipata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون بيوم الدين. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Na mtazamaji wa Africa TV2 na ambaye unafuatilia habari za kijamii, ni mchujo wa mashindano makubwa kabisa kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam ambao umeanza kwa wilaya ya Ilala na utaendelea kwa wilaya kadhaa. Wadau wameombwa kujitokeza pia kuyaunga mkono mashindano hayo. Tukiendelea na habari za kijamii, miongoni mwa habari tulizonazo kwa wiki ya leo, ambapo hivi sasa tuziangazie habari za kimataifa baada ya kuzipata habari kadhaa za kitaifa, ambapo kabla ya kuanza kwa kombe la dunia mwaka huu 2022, wageni kadhaa wamekuwa wakiingia nchini Qatar, na moja ya watu ambao waliingia nchini Qatar na kuzua gumzo kubwa duniani ni mlinganiaji maarufu wa dini ya Kiislamu Dr. Zakir Abdul Karim Naiki. Mwanahabari wetu Muhammad Mdose anayo taarifa kwa undani zaidi.
Majuma kadhaa kabla ya kuanza wa kombe la dunia kwa mwaka huu 2022, wageni kadhaa wamekuwa wakiingia nchini Qatar, na moja kati ya watu ambao waliingia nchini Qatar na kuzua gumzo kubwa duniani kote ni mlinganiaji maarufu wa dini ya Kiislam Dr. Zakir Abdul Karim Naik.
We have four people who wants to declare Shahada.
Vyombo mbalimbali viliripoti taarifa hiyo ya kuwasili kwake mlinganiaji huyo. Vyombo mbalimbali viliripoti taarifa ya kuwasili kwake mlinganiaji huyo mashuhuri duniani kote, na nchi ya Qatar ndiyo iliyomwalika kwa kipindi chote cha kombe la dunia ili aweze kufikisha ujumbe aliotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maelfu ya watu waliopo nchini hapo kwa ajili ya kushuhudia kombe hilo.
What's your question? I didn't understand.
Is there any human being that Allah gives permission to kill a person? Just what we did, just what happened and nowadays.
Very good. So now I understood. The brother asking a question that does Allah give permission for you to kill any other human being? The hadith is quoted that if there is a tie,
Hata hivyo, nchi ya Qatar mpaka sasa haijaweka bayana kama ndiyo waliomwalika mlinganiaji huyo katika kipindi hiki cha kombe la dunia kwa ajili ya kuwalingania watu na kuwafundisha Uislamu. Kwa upande mwingine pia, matunda ya mlinganiaji huyo nchini Qatar yameanza kuonekana baada ya maelfu ya watu kuanza kusilimu.
We have four people who wants to declare Shahada.
Mlinganiaji huyo anaonekana akiwafundisha watu Uislamu kutoka moja ya kumbi zilizopo nchini Qatar, lakini pia ameonekana akiwasilimisha baadhi ya walioupenda ujumbe wa Uislamu na kuingia katika dini hiyo.
and hadith, he quoted three hadiths. One hadith says that if there is a peace treaty between the Muslims and the others, you have to protect that person. If you don't, then you will not enter Jannah.
Mohamed Mdosi, habari za kijamii kimataifa.
Asante sana mwanahabari wetu Muhammad Mdosi kwa taarifa hiyo. Utakumbuka majuma kadhaa niliwaletea habari nyingine pia ambayo ilijiri nchini Qatar ya ufunguzi kwa kusoma Qur'ani tukufu, moja ya viwanja ambavyo hivi sasa vinatumika katika kombe la dunia. Kwa kuiangazia taarifa hiyo kwa undani zaidi na taarifa mbalimbali na mambo Mbalimbali yanayojiri nchini Qatar, taifa ambalo ni la Kiislamu. Katika studio za Africa TV2 hapa tunaungana na mchambuzi wetu kutoka kitengo cha mitandao ya kijamii ambaye amekuwa akifuatilia mambo mbalimbali yanayojiri huko nchini Qatar, akiwa ni yeye anatokea kitengo cha mitandao ya kijamii. Bwana Isa Nguchuka, tumeona nchi ya Qatar imekuwa ni mfano wa kuigwa kwelikweli, kwa sababu tumeona ufunguzi wa viwanja mbalimbali kwa kusoma Qur'ani, lakini halikadhalika hata kombe la dunia lenyewe limefunguliwa kwa kusoma Qur'ani, na hivi sasa mashindano haya kombe la dunia yanaendelea. Lakini cha ajabu zaidi tulitarajia kuona wanaalikwa waimba mziki na halikadhalika, lakini ni mashehe mbalimbali akiwepo Dr. Zakir Naik ni miongoni mwa walioalikwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ambayo watu wengi hawakuitarajia. Ukiwa kama mchambuzi, hili unalizungumziaje?
Naam, na tunaweza tukasema kwamba ni hatua ambayo ulimwengu wa Kiislamu umepiga, licha ya kuwa kuna changamoto nyingi sana. Kama umekuwa ukifuatilia baadhi ya mitandao hasa ya nchini India, wamekuwa kama vile hili swala wakilipiga vita sana, na baadhi yao wakidai kwamba hizi taarifa na zile video ambazo zimekuwa zikionyesha Dr. Zakir Naik akiwa anasilimisha watu takriban kama wanne hivi kwamba ni za uongo, lakini tunaweza tukasema kwamba kitendo cha Qatar kuandaa hilo kombe la dunia kuwa hosti ni hatua kubwa miongoni mwa hatua ambazo ulimwengu wa Kiislamu umefanya, kwa sababu ukiangalia mashindano yalifunguliwa kwa Qur'ani, lakini pia hata ukiangalia siku ile ya kwanza kabisa pia yalifunguliwa katika mazingira ambayo yalikuwa katika Uislamu. Moja kati ya watu ambao walikuwa ni raia wa pale alisoma moja kati ya aya ambazo kikawaida sisi tamaduni zetu za Kiislamu tunapokuwa tunataka tufungue vikao lazima tuanze na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaweza kusema ni hatua kubwa ambayo ulimwengu wa Kiislamu umepiga.
Unaiona nafasi nyingine tena kwa nchi za Kiislamu ama za Kiarabu kupewa jukumu la kuandaa mashindano kama haya kombe la dunia? Tukiangalia Qatar imekuwa na msimamo mkali sana kwenye upande wa masuala ya ndoa za jinsia moja, imepiga marufuku pombe ambapo ni kitu miongoni mwa vitu ambavyo vimeharamishwa ndani ya Qur'ani tukufu. Qatar katika msimu wa kombe la dunia kwa wageni na hata raia wanaokuja imepigwa marufuku. Lakini pia jambo la kufurahisha ni upande wa FIFA ambao ni shiriki wenye mpira wao duniani, naweza kusema hivyo.
Ndio.
Ameonekana rais wa mpira akiunga mkono mambo hayo ya Kiislamu, huku Qatar wakisema ni tamaduni zetu na lazima mziheshimu. Naona nafasi nyingine kwa nchi za Kiislamu ama zinazofuata sheria za Kiislamu kupewa nafasi ya kuandaa kombe la dunia baada ya sheria zao kuonekana ni kali kiasi chake.
Vita ni kubwa sana katika, unajua tatizo kubwa Yulad ni kwamba ulimwengu wa nje, watu ambao si Waislamu wana ufahamu Uislamu kwa namna nyingine, na naweza nikasema kwamba wanaufahamu katika namna ambayo ni ile katika giza, kwa sababu jinsi ambavyo ukiwasikia watu wengine ambao sio Waislamu wanavyozungumzia Uislamu si katika ile namna ambayo sisi Waislamu tunaufahamu. Kwa hiyo ni vita kubwa na ni changamoto kubwa ambayo itakuta nchi nyingine ambayo itakuwa inagombania nafasi hiyo ya kuandaa tena mashindano ya World Cup, kwa sababu hata Qatar pia kabla tu haya mashindano hayajaanza walikutana na changamoto kubwa sana. Miongoni mwa hizo changamoto zililetwa propaganda kwamba wafanyakazi ambao wanafanya kazi za kutengeneza au wajenzi wale ambao walikuwa wanatengeneza viwanja vile ambavyo yale mashindano yalikuwa yanafanyika wanasemekana kwamba wananyanyaswa na viongozi wa pale. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Qatar ilikuwa inahujumiwa.
Naam. Nikushukuru sana, muda umeyoma sana, na ningeomba tu utupe jambo moja. Uislamu umekuwa ukizungumzia, mashehe wamekuwa wakizungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya mpira, lakini si hapa tunaangazia kile ambacho kinafanywa na nchi ya Qatar juu ya upande janibi ama upande wa dini kwa kutumia kombe hili la dunia. Una ujumbe gani kwa Waislamu ambao wanafuatilia kombe hili la dunia likifanyika moja katika nchi za Kiislamu, na wamekuwa na minong'ono mingi sana kwamba nchi ya Kiislamu inatumia fedha nyingi katika mambo kama haya, lakini hapa wanaonesha kwamba sisi lazima tusimame katika msingi wetu wa dini, na wamekuwa wakitangaza Uislamu. Unalizungumziaje?
Na athari imekuwa ni kubwa sana Yulad. Ukiangalia katika hizi siku mbili tatu ambavyo labda tuseme Qatar wamekuwa wakihusika katika kucheza zile mechi, hawajashinda mechi hata moja, lakini athari iliyopatikana ni kubwa zaidi kuliko zile mechi. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi Yulad tunaishi duniani, hatuishi mwezini. Kwa hiyo ili kusudi tuweze kuwaathiri wa hawa watu ambao sio Waislamu, ni lazima tuingie humo humo ndani ili kusudi tuweze kuwapa athari ya dini yetu. Kwa hiyo tuseme kwamba tuwaunge mkono kwa sababu wanachokitangaza ni dini na ndio malengo hayo, na kama wasingekuwa na malengo hayo, huenda hata ufunguzi wa yale mashindano ya Qur'ani yangekuwa yamejawa na mambo mengine na pombe zingeruhusiwa.
Wa mpira. Naam, naam.
Naam, shukran.
Nikushukuru sana. Na mtazamaji wa Africa TV2 na ambaye unafuatilia habari za kijamii, ni mchambuzi wetu huyo Isa Nguchuka, na ni kutoka katika kitengo cha mitandao ya kijamii ambaye amekuja hapa na tumeangazia kwa undani zaidi kunako habari ya moja katika walinganiaji wa dini tukufu ya Kiislamu, Dr. Zakir Abdul Karim Naiki, ambaye hivi sasa yupo nchini Qatar katika msimu huu wa kombe la dunia. Watu wanapata burudani ya mpira pale, yeye yupo kwa ajili ya kuwafikishia ujumbe wa dini tukufu ya Kiislamu. Lakini bishara kubwa ni kwamba watu maelfu ama watu kadhaa wameripotiwa kuingia katika dini tukufu ya Kiislamu kutokana na walinganiaji waliopo katika nchi hiyo ya Qatar kwa msimu huu wa kombe la dunia. Hadi kwa habari hiyo tutakuwa hatuna la ziada leo katika habari za kijamii. Kumbuka Ijumaa ijayo, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tutakuwa hapa kwa ajili ya kuwaleteni matukio mbali mbali ya kijamii yatakayojiri ndani ya juma zima. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutokea hapa Africa TV2. Niliyekusomea habari za kijamii kwa juma la leo ni mimi ndugu yako Ibrahim Musa, yule ukipenda niite mzee wa utumishi. Alamsiki.